Hii tunaweza tukaita ni one against one, yani ukisikia kukimbiza mwizi kimya kimya, basi kikosi cha wananchi katika swala zima la maandalizi makubwa na maandalizi mazuri ya usajili na kwa mwaka 2025 2026, ikiwa sasa tunasubiri dirisha kubwa la usajili, ni kuona wachezaji wangapi watakaoweza kuingizwa na ni wachezaji wangapi watakaoweza kutolewa. Sasa klabu ya wananchi na scouting area ya klabu ya Yanga wameweza kufika mpaka Djibouti, ambapo tayari wameshaanza kuzengea zengea na kutaka kufanya makubwa na kufanya surprise kwa wananchi, huku watu wengi wakiwa wanaidharau na kuona pengine labda baada ya klabu ya wananchi kutoka katika hatua za makundi kwenye michuano ya klabu bingwa, basi huenda ikaonekana ni klabu ambayo inadharaulika. Lakini kufahamisha, ukisikia panga pangua inayoandaliwa sasa hivi na rais wa klabu ya wananchi ni kwamba ameweza kuandaa mabomu mazito, akianza na kocha Miloud Hamdi ambaye tayari ameshaweza kutua kwenye nyasi za Tanzania. Sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari rais wa klabu ya Yanga ameshaandaa mtonyo na ameshaandaa zawadi nono kuanzia gari, nyumba na fedha za kuweza kuwashawishi na kuwaleta katika ardhi ya Tanzania, ili mradi kile kilichokuwa bora, kilichokuwa kinahitajika na kinachohitajika zaidi kwa klabu ya wananchi. Ndio maana rais wa klabu ameweza kuzungumza kwamba sasa hivi klabu ya Yanga iko kwenye mikono salama, sio kuanzia kwa kocha, yani kitendo cha kumfukuza kocha Sead Ramovic, mzee wa gusa achia twende kwao. Sasa Miloud Hamdi ameweza kushikilia nafasi hiyo, na huku pia wachezaji wakiwa wako mbioni na wako saa na muda wowote wa kuweza kutua katika taifa la Tanzania, na huku GSM akiwa ameendelea kujitanua kuanzia kwenye ofa kwa wachezaji, yani sio kwenye ofa ya usajili, lakini pia ofa ya maisha classic watakaoweza kuishi wachezaji, sio kuanzia gari pamoja pia na nyumba ambazo zitakopo zipo kwa ajili ya wachezaji, hata kama zitakuwa ni kwa kukodishwa, lakini maisha yatakuwa ni maisha ya kifahari kwa mchezaji atakayeweza kuja raundi hii katika dirisha kubwa la usajili, kwa sababu kitendo cha klabu ya wananchi kimeweza kuwatia hasira uongozi wa klabu ya Yanga kuweza kufanya vikao vya muhimu na kuhakikisha kabisa kwamba wale wachezaji watakaokuwa hawana faida, hawana maana ndani ya kikosi cha Yanga, basi ni kutolewa na kuletwa wachezaji watakaokuwa katika swala zima la muunganiko na kuwa ni wachezaji wa kuleta ushindani katika michuano ya klabu bingwa. Sasa nafikiri uwanja ni wako na nafasi pia ni ya kwako ya kuweza kutoa ushauri, maoni zaidi kuhusiana na dirisha kubwa la usajili katika hiki kinachoendelea zaidi kwa GSM, kuhakikisha kabisa kwamba na yeye anajivunja na aweze kufanya makubwa ili mradi klabu ya wananchi endelee kupanda renki kadiri ya siku zinavyoendelea kwenda. Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment.